Lakini wapo wanaosema Kenya ndio imewabwaga wengine, wanasema tunajijua wenyewe.
CAF imesema namna gani? CAF haijasema ni Kenya. CAF imesema sisi wote watatu hatujakamilika kufanya mashindano.
Ni jiji kuu la Nairobi. Hapa tulipo ni katika taratibu za kushuhudia matukio ambayo kwa hakika yatakuwa yanaendelea katika eneo hili la jumba la mikutano la Jomo Kenyatta jijini Nairobi, ambapo draw ya mashindano ya CHAN itakuwa ikifanyika licha kuwa ndio wahusika wakuu wamesogeza mbele michuano yenyewe kwa maana hadi mwezi wa 8 mwaka huu. Lakini yote 9 10 ni kwamba ilikuwa imeratibiwa na lazima kwa vyote vile tuweze kushuhudia matukio na tuweze kusikia kutoka kwao ni kwa nini hata hivyo CAF imeamua kuisogeza mbele mashindano yenyewe. Kumekuwepo na tetesi kiasi cha haja, lakini kubwa zaidi pia tunaangalia je, timu ambazo labda pengine zilisusia ama kugoma kuja kushiriki michuano hii, chanzo ni nini haswa na ni vipi hata hivyo shirikisho la soka barani Afrika CAF itaweza kuunda ama kunyoosha mambo katika makao yake makuu ili walao michuano hii iweze kutendeka kwa njia iliyo salama. Na pia vile vile kuna hili swala la kupeana uwenyeji wa michuano husika, nazungumzia the host nations, ambapo Kenya, Uganda na Tanzania ilipewa ripoti mapema kwa ajili ya kuwa wenyeji wa michuano hii, na kwa hiyo unaweza kuona kwamba inachukua muda mrefu, inagharamika wa nchi ama mataifa husika zinagharamika pakubwa kuhusiana na fedha na mambo mengine mengi ambayo kwa hakika yanaendana na hadhi ya michuano hii. Kwa hiyo tutakuwa tunapiga gumosi gupele kuingia katika eneo hili kwa ajili ya kuweza kujionea, kushuhudia, kusikiliza na hata kuuliza maswali kuhusiana na michuano hii ya CHAN na pia vilevile kuelekea michuano ya AFCON mwaka 2027. Nabahatika kukutana na mwenyekiti wa kamati andalizi ya michuano ya CHAN na AFCON, Bwana Nicholas Musonye. Ana uzoefu wa kutosha katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, na hata kuna wakati tumetamani hata hivyo awanie kiti cha shirikisho la soka hapa nchini Kenya, ila amepata tena bahati ya kutumikia taifa kwa njia ya kipekee. Karibu sana na jinsi nyumbani hapa Habari 254.
Asante sana, asante sana kwa mwaliko. Nimefurahi sana kukutana na nyinyi after muda mrefu sana. Nimefurahi sana na nimesema pongezi sana.
Kwa hiyo tunaangalia mashindano haya ya CHAN, tunazungumziaje kufikia sasa?
Naona tulikuwa tumesukuma kiasi. Tumesukuma kiasi upande wa viwanja vyenyewe ya mashindano na viwanja ya mazoezi. Tulikuwa tumesukuma kiasi ya kufanya kwamba by tarehe 1 mwezi wa Februari tuwe tayari. Lakini CAF na directors wao wenyewe na wakurugenzi wakasema pana, watupatie muda zaidi, tujipange zaidi, because sisi kama nchi tatu hatujafika kielekeo kamili ya kuandaa ya mashindano. Kenya kuna vitu ambavyo hatujafanya kidogo kidogo pale na pale, Tanzania vile vile, Uganda vile vile. Wakasema sisi kama sisi ni wenyeji wote watatu, lazima tuwe na utaratibu kamili wa kufanya haya mashindano. Ndio umeona jana CAF wamesema wapatie muda miezi 6 tujiandae tena mzuri, ndio kila kitu iwe taratibu, ndio mashindano iwe ya kufana.
Lakini wapo wanaosema Kenya ndio imewabwaga wengine, wanasema tunajijua wenyewe.
CAF imesema namna gani? CAF haijasema ni Kenya. CAF imesema sisi wote watatu hatujakamilika kufanya mashindano. CAF sio watu wahuni wa kusema mmoja hajafanya mwingine hajafanya. Kama ni hivyo wangesema Kenya hawajakuwa na utaratibu, wangetoa sisi kwa mashindano. Sisi tulikuwa tumejipanga na tulikuwa tumesema by tarehe 1 Februari tutakuwa na viwanja vyetu mbili itakuwa tayari. Lakini CAF wamefanya inspection Kenya, Uganda na Tanzania, na kila mahali wameenda wamesema hapa kuna matatizo fulani, hapa kuna shida fulani, hapa Kenya kuna hii na hii hamjafanya. So kwa hivyo sisi wote watatu tuko na hitilafu hapa na pale, sio Kenya peke yake.
Na sasa inakuwaje kwa labda pengine Kenya tumechelewa wapi haswa kwa upande wetu sasa?
Sisi tumesukuma mahali tulikuwa tumechelewa kidogo upande, hasa upande wa viwanja ndio tulikuwa tujakamilika kamili, lakini sasa tumesukuma upande wa viwanja na by tarehe 1 mwezi wa Februari tulikuwa tumesema tuwe tayari. Ukienda Nyayo sahii uwanja iko sawa, inaweza cheseka. Nyayo Kasarani kitu ambayo inabaki tu ni ile viti ya kuweka, lakini kwa upande yote kila mahali iko uhasama wa kufanya mashindano. Yes.
Na sasa tunaangalia upande wa Kenya, serikali pia inafanyaje katika kufanikisha yote?
Serikali imejitahidi sana Kutengeneza hii viwanja na hii viwanja ya mazoezi sio kazi rahisi. Serikali ya Kenya imejitolea sana sana sana, because pesa yenye imeenda kwa hii maandalizi ya viwanja sio pesa kidogo, ni pesa mingi. Licha ya hayo, pia serikali imetumika kuandaa watu wote, kuwapatia accommodation, transport na kila kitu, malazi, transport, vyakula, kuandaa vitu kama hii sio mchezo. Serikali ya Kenya imejitahidi sana. Kufanya draw peke yake imegharimu kiasi ya pesa. So kwa hivyo mimi nasema shukrani sana kwa waziri wetu wa sports na PS na serikali yetu kwa jumla kwa kuja kwetu kusaidia kuandaa haya maandalizi.
Lakini wapo wanaosema kule CAF kuna mvurugano kiasi cha haja, ama ndio sababu, lakini wanatumia kama kinga.
Kama kuna mvurugano wa CAF, hiyo ni yao, sisi hatujui. Hiyo sisi hatuko ndani ya CAF. Hiyo ni yao. Sisi tunaandaa mashindano. Sisi tunataka tuandae mashindano. Kama wana mvurugo na huko watatatua.
Lakini umekuwepo katika uongozi wa soka kwa muda mrefu, Bwana Musonye, na unapozungumzia maandalizi, mwezi Agosti ndio ina faida kwa Kenya, Uganda na Tanzania kujiweka tayari, lakini sasa kalenda huoni kama itakuwa congested?
CAF ina vitu CAF, mimi nimekuwa CAF kwa miaka mingi. Iko njia ya kuweka mashindano. Hata kama kuna ingine wanaweza badilisha hii ingie hapa, ingie hapa. Wana utaratibu wa kufanya hayo. Hata kama program iko tight, najua nimeona program yenyewe iko tight. Lakini vile CAF wamepanga August itafanyika. Yes. Hao ndio wenyewe wamepropose.
Kwa hiyo
Sisi tulisema tuko tayari February. Hao wakasema hapana, tuende August. So wanajua.
wana sababu zao.
Yes.
Kwa hiyo ujumbe wako kwa Wakenya na East Africa kwa ujumla?
Wakenya wawe na imani. Sisi kama LOC na FKF na serikali kwa jumla tuna uwezo wa kufanya haya mashindano. Hii CHAN itaisha mzuri sana na watu watafurahi. Vile tumepewa muda miezi 6, miezi 7 hivi, tuko na uwezo wa kuandaa haya mashindano kwa njia nzuri. Hiyo ikiisha, tutajipanga tena kwa utaratibu ya kufanya AFCON majaliwa yake.
Unabahatika kukutana na rais pale Ikulu kwa niaba ya Wakenya, unabahatika kukutana na rais wa shirikisho. Malengo yenu kuboresha mchezo wa mpira wa miguu katika nchi hii ni gani haswa?
Mimi wacha nizungumzie mambo ya Kenya. Rais wetu Rais William Ruto ana njia ya kufanya vipawa yetu ya mpira iende juu, hasa sports kwa jumla. Ndio unaona anaweka bidii sana kwa viwanja, because viwanja ndio muhimu wa kufanya mashindano ya aina mbalimbali. So unaona akienda Bukhungu juzi akasema hiyo uwanja itengenezwe. Alienda Eldoret juzi akafanya hiyo uwanja itengenezwe. Amekuwa hapa Nairobi anasema uwanja wa Nyayo Talanta, kwanza Talanta ni uwanja wa kimataifa, itengenezwe. Nyayo itengenezwe. Kwa hivyo mimi nampongeza sana kwa kujitolea na kufanya kusema kwamba viwanja zetu sio taratibu, vijana wetu wacheze mpira, wakimbie, wafanye basketball, ndio vipawa yao ikuzwe kuendelea juu.
Nikushukuru sana na kila la heri Bwana Musonye.
Asante sana Brian Odhiambo.
Asante.